Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Kajala,
Kajala wa Masanja.
Kajala Freda Masanja.
Ambao amekuwa kwenye mahusiano kwa muda mfupi sana, yani tukasema nahisi na yeye kama hakuwa na mahusiano toka zamani, basi inawezekana yeye mahusiano yake ni mafupi sana, ambayo yani ni mahusiano ya kwanza kudumu kukaa muda mfupi sana na kuachana.
Haya Kajala.
Yeah.
Kajala amekaa muda mrefu hivyo.
Na Harmonize.
Angalia Wolper.
Walipo na nani? Na yule nani Kibega.
Suti Kibega. Siku mbili wamevishana na pete.
Ile yani ndo hatari yani. Yani ndo hatari sasa hayo.
Yaani siku ya kwanza ameingia kwenye mahusiano, siku ya pili wakavishana pete, siku ya tatu mahusiano yameisha.
Yani Aisee.
Pete imeisha, tupo chooni.
Ya ibongo hii.
Nasema haya.
Yaani bado watu hawajaelewana, hamjasomana vizuri, yani bado unashangaa shangaa nini. Lakini sasa Jackie mwana alikuwa anaonyesha hadi mahaba kabisa na anadi analia, anamishwa pete kumbe yani mapenzi ya bongo bana. Changamoto.
Nasema haya. Haya amekaa muda mrefu hivi.
Afu hivi jamaa alienda wapi?
Mwezi mzima.
Hivi jamaa alienda wapi yule Suti Kibega?
Suti Kibega yupo na sasa hivi yuko kwenye series ya Huba.
Okay.
Naona yuko mle bwana anapiga mishe zake, mwigizaji kumbe yule tena bado mwana mitindo,
Nipiga okay. Kumbe anaweza tena kuigiza. Au nchi ndugu yangu tu kuonekana muonekano fulani tu na
bado mfanya biashara. Kwa manake yeye manake ana vitu vingi. Ya sasa hivi ukiwa na muonekano tu fulani hivi amazing, unaenda kwenye Bongo Movie.
okay. Unachukuliwa moja kwa moja.
Sio unachukuliwa, unaenda kutafuta Bongo na ile kuomba, una
Unaambia bana, ya una sifa kabisa, una muonekano wako vizuri.
kama una sifa unaingia.
Unaweza kuongea, hebu jaribu kuongea.
Kwa hiyo mradi uwe na muonekano na confidence ya kuongea, au sio?
Alafu na confidence. Okay, yeah.
Kwa hiyo Suti Kibega yuko kule.
Okay.
Mahusiano ya Suti Kibega pamoja na Jacqueline Wolper ndio mahusiano dunia.
Dunia tena ndugu yangu, dunia unakuta kuna watu shaga dunia nzima.
Hii rekodi ya dunia. Mtu ameingia kwenye mahusiano leo amevishwa pete, kesho akadumu, kesho kutwa akavunjika.
Unakuta kuna
We.
watu hapo hapo.
Eh?
Hapo hapo naingia kwenye mahusiano na kupishana pete ya uchumba afu naachana hapo hapo. Inawezekana. Nilikuwa naona kuna taarifa moja nilikuwa nasoma, nimeona ilipostiwa na Millard Ayo. Kuna mdada mmoja si Shinyanga huko amemuua mume wake kwa kumchinja kwamba yeye aliozeshwa na wazazi wa ule jamaa akatoa mahali kabisa ng'ombe 6, lakini baada ya siku mbili, kama baada ya wiki moja akawa amerudi nyumbani akasema mimi mwanaume simtaki. Unaona? Kwa sababu sasa mrudisheni ng'ombe zake, mimi napepea.
Ndio.
Wakasema hapana, wewe rudi bana kwa mume wako, huyo ni mume wako, tuweze kurudisha ng'ombe sisi.
Ndio.
Akarudi sasa akaenda kufanya tukio la kumpoteza. Kwa maana akamchinja.
Akamchinja.
Kwa sasa manake wakasema wazazi msiwalazimishe watoto kuolewa. Kwa
Kwa alimchinja kwa sababu gani?
hampendi. Yaani hampendi unyama. Akasema da, hii taarifa hizi zinasikitisha sana. Tunasema ndio hivyo bana, mahusiano manake huyu kafunga hadi na ndoa, lakini kakaa wiki moja kurudi nyumbani sasa mimi simtaki huyu mwanaume na nataka mrudishie vitu vyake, mimi na mimi niendelee na maisha yangu. Wakakataa wazazi, akarudi nyumbani, akarudi kwa mume wake sasa kwenda kufanya tukio. Maisha ndo kama hayo bana. Kwa siku hizi mapenzi hayadumu. Kama Harmonize unaona hajadumu, lakini haya kidogo amedumu.
Jamaa wa watu maskini labda hata alichinjwa bila yeye kujua mwanamke ampendi.
Yeah. Kwa maana yake unakuta wewe unampenda mwanamke lakini kumbe yeye si anakufikia. Yaani kila kikona tu anahisi kama vile ameona godoro sijui si jitu gani, yani natamani tu yani si katu, yani mje silipendi.
Ameona sijui katuni, sijui punda.
Ni changamoto ya maisha haya. Toeni tu jamani, lakini hatari sana. Toeni tu.
Kwa hiyo hakikisha unapooa unaoa mwanamke ambaye unamfahamu
Yeah, au anakupenda pia.
au anakupenda sana
Anakupenda, yani bora wewe mwanamke uwe na mtu ambaye unajua kusema hapa ananipenda kabisa huyu. Na mimi kwa dhati, yani kutoka moyoni, sio kwamba wewe tu ile lazimisha nini mahali sio kwa wazazi wamekukubalia, mwisho wa siku changamoto.
kwa dhati, mwanamke akuelewi.
Kwa sababu hata Jackie alikuwa anasema kwamba yani mimi shangaa tu wanaletea mara wanakuja dukani kwangu, mara pete, mara ikashangaa vipi tena hawa. Kwa hiyo unajuta kama mahusiano kama Jackie na Suti Kibega, ndio maana hadi Jackie aliweza kuflash ile pete chooni kwa sababu
Kwa sababu hakuwa amejiandaa kuolewa.
hakuwa tayari na yule mtu. Umeona? Sasa unaona kama surprise za ajabu ajabu. Kwa hiyo pia na hii ndio imetoka imemkuta tena Harmonize na Kajala kwamba huenda kuna mmoja wapo hakuwa serious kivile, ila kuna mmoja alikuwa anamaanisha.
Yeah. Serious. Okay. Sasa Kajala bwana ameposti hiyo picha na kuja na kusema kwamba siku moja itakuwa na maana.
Okay.
Siku moja sijui ni nini.
Itakuwa na maana. Hata kama mnaniongea huenda si
Asivyo anaonekana mbaya, anaonekana mkosefu, anaonekana mjinga, anaonekana nini, lakini one day atakuwa na maana.
Atakuwa na maana. Kwa hiyo siku moja hata anakuja na itarudi.
Ile thamani yake itarudi.
Asime anaonekana mtu wa ovyo, lakini ipo siku mtaanza kumuona, sasa Kajala leo hii siku ya leo Kajala ameshimika.
Amekuwa mtu mkubwa. Unaona hata na mpango wa kugombea hata urais. Yeah, wewe huwezi jua.
Jamaa bado una mwazo wa kijinga.
Ndugu yangu nakwambia, huwezi jua. Mtu anakwambia siku moja, hiyo siku sasa ambayo atakuwa atainuliwa na kuwa mkubwa, ndio siku mtasema da, Kajala ni moto.
Itakuwa na maana.
Kajala kumbe ni mtu mkubwa sana. Hiyo siku kwake itakuwa ni ya maana sana. Lakini kwa sasa hivi kuna mambo ambayo namuongea, Kajala hana nyimbo sasa hivi nini? Haina maana. Yaani siku zake zote hizi toka ameanza kumuongea, si hazina maana kwake. Watu kila mtu anaongea la kwake, huyu anaongea hivi, anaongea hivi. Lakini ndio hivyo, maisha ndio yalivyo.
Maisha ndivyo yalivyo.
Kubali yote kwamba unapokuwa mwanadamu uishi kwa utayari wa kwamba ipo siku nitaongewa vibaya, watanikera watu, wataniuzi, nitatamani nitakata tamaa.
Watanitukana.
Ipo siku nitaongelewa vizuri, watanisifia hivyo. Yaani lazima uishi na hivyo, na hizo mentality za kwamba hivi vitu viwili vinaweza vikatokea kwa wakati mmoja au kwa kila mtu kwa nafasi yake.
Kweli. Mtoto wake anamwambia mama, unaumia nini wakati ukweli unaujua?
Ukweli unajua wewe, kwa maana yake usipaniki.
Mtoto wake huyo huyo anasema kwamba mimi siwezi hata siku moja kutokea kuwa katika kundi la watu wenye stress.
Msitegemee hivyo kwamba mimi nitakuja mnipate siku nikiwa na msongo wa mawazo. Usitegemee kitu kama hicho.
Watu wanasema kwamba mnajifariji tu sijui ni nini, kumbe ndo anamaliza.
Lakini ndo anamaliza mchezo hivyo na siku zinazidi kutembea.
Huyu hapa akaja akasema kwamba samahani Kajala, hivi Kiswahili umesahau au? Maana Kajala sasa hivi bwana ni Kiingereza tu.
Vizungu vimekuwa vingi sana. Vizungu vimezidi.
Vizungu vimezidi. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kachanganyikiwa jamani, mwacheni. Kwa sababu kwamba anakuwa anawapostia wa Dubai, sio sisi wa Tanzania. Anakera huyu mama. Kwa sababu kwamba anasema kwamba asahau wapi hicho Kiingereza chenyewe sasa. Anakiweza basi. Kwa sababu kwamba toka alivyokuwa na jeshi ndio anajikuta Sara sasa hivi. Kwa sababu kwamba anasema ipo siku atakwenda kuachia video za uchi.
Watu wana mambo nchi yetu ya Tanzania.
Kwamba hiyo ndo tafasiri yake.
Ndio kama ipo siku atakwenda kuachia video za uchi la watu nchi hii. Nchi ni yetu tu. Acha tu enjoy, tufurahi na nchi yetu, tupate burudani. Hatari sana ya mambo mazito.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anawaandikia watu wa Dubai, so sisi hayatuhusu jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Kwamba alikiwacha bongo Kiswahili
Kiswahili. Kwa siku akirudi atakipitia airport, anarudi nacho.
anarudi nacho.
Kwa sababu nikasha pale airport akapanda ndege tena na uzungu.
Sasa kwamba Kiingereza cha Kajala na Paula vyote no ni vya Google. Lakini Harmonize alikuwa anaongea naye Kajala.
Walikuwa na bonga Kiingereza nini fresh.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.